Mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi, ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote. Hili sio jina la mtu awaye yote, ni jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi, leo ikiwa ni Julai 14 mwaka wa 2025. Tunapoendelea na mfululizo wa masomo haya ya Mwinue Yesu Juu sehemu ya pili. Kabla hatujalianza somo hili zuri siku ya leo, nikualike tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu na Mungu wetu uketie mahali pa siri juu mbinguni. Watoto wako wa kiume na wa kike tumejumuika pamoja hapa tujifunze neno lako. Kila mmoja akiwa mahali fulani akitenga muda wake kwa ajili ya kujifunza ukuu wako, huyo ukambariki. Tunaombea ndugu zetu, jamaa zetu na marafiki zetu mbalimbali walioko katika kona zote za ulimwengu huu. Tunaomba uwepo wako uende pamoja nao. Wakumbushe kulijifunza neno lako, wape neema yako, warehemu, ukatusamehe sote makosa yetu, ukaendelee kututakasa na kutuandaa kwa ajili ya ufalme wako. Zaidi ya yote, tunapojifunza somo hili likatusaidie katika maisha yetu. Enda nasi katika jina la Yesu, amina. Mada ya leo inasema kondoo waliopotea ni mzigo wa pekee. Imejengeka katika kitabu cha Luka sura ya 15 aya 4. Neno la Mungu linasema, ni nani kwenu mwenye kondoo 100 akipotewa na mmojawapo asiwaacha wale 99 nyikani, aende akamtafute yule aliyepotea hata amwone? Ni kazi muhimu sana kushughulika na akili za mwanadamu. Mwanadamu ni mali ya Mungu na malaika wanaangalia kwa shauku kubwa ili kuona namna ambavyo mwanadamu atashughulika na mwanadamu mwenzake. Viumbe wa mbinguni wanapoona wale ambao wanadai kuwa wana na binti za Mungu wakifanya jitihada kama za Kristo ili kuwasaidia wakosaji, wakiwaonesha roho ya upole na huruma waliotubu na walioanguka, malaika wanawakaribia na kuwakumbusha maneno yale ambayo yatatuliza na kuinua nafsi. Malaika watakatifu wanatufuatilia kila mmoja wetu. Hatupaswi kuwadharau watu wa Mungu walio wadogo zaidi. Tusitafute heshima kwa yeyote kwa ajili yetu. Malaika ni roho zidumuzo zilizotumwa kuwahudumia wale ambao watakuwa warithi wa wokovu. Je, tutapata fadhila ya kushirikiana na wenye hekima wa mbinguni? Je, Mungu atatukubali kuwa beba nuru kwa ulimwengu? Yesu Kristo amechukua nafasi ya yule aliyekuja kutafuta na kuokoa kile kilichokuwa kimepotea, na ameuinua ulimwengu kiasi kwamba alikufa ili kuuokoa, ili kumrudisha kondoo mmoja aliyepotea zizini. Yesu ametoa uhai wake wa thamani, uangalizi wake binafsi kwa watoto wa Mungu walio wadogo zaidi, na malaika walio hodari hufanya kituo wakiwazunguka wote wamchao Mungu. Kwa hiyo tuwe waangalifu na kamwe tusiruhusu wazo moja hafifu kushughulisha akili kuhusu mmoja wa watoto wa Mungu walio wadogo. Tunapaswa kuwaangalia waliokosea kwa kutaka kuwasaidia na kusema maneno yenye kuwatia moyo walioanguka, na kuogopa isije ikawa kwa matendo yasiyo na busara tukawaondolea mbali na Mwokozi mwenye huruma. Wale wanaompenda Yesu watawapenda wale ambao Yesu aliwafia. Ikiwa wengi wa wenye dhambi walio karibu nasi wangepokea nuru ambayo imetubariki sisi, wangefurahia ukweli na kuwa mbele ya wengi ambao wamekuwa na uzoefu wa muda mrefu na faida kubwa. Wachukueni kondoo hawa waliopotea kuwa mzigo wenu maalum, na mzitunze roho kama wale ambao wanalazimika kutoa hesabu. Usijimakinikie mwenyewe, bali upaze sauti kwa shauku kuu na ya dhati. Tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Huu ni ujumbe wa Mkristo kwa ulimwengu. Hii ndiyo hoja yenye nguvu. Uhimize moyo wako kuweka juhudi za dhati ili kuzishawishi roho zinazoangamia kukaza macho yao kwake, yeye aliyeinuliwa juu ya msalaba Na ukumbuke kwamba unapofanya hivi, malaika wasioonekana wanaweka ushawishi moyoni na kuiongoza nafsi kumwamini Yesu. Mwenye dhambi anawezeshwa kumwona Yesu kama alivyo, ni mwingi wa upole, huruma na upendo, na anasema, na unyenyekevu wako umenikuza. Zaburi ya 18 aya 35. The Review and Herald, Juni 30 mwaka 1896. Julai 14, mada ikisema kondoo waliopotea ni mzigo wa pekee. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu hudumu kuwa pamoja nasi sasa na hata milele. Amina.